Wakizungumza na ZBC baada ya kushiriki katika zoezi la utafiti sambamba na elimu juu ya madhara ya rushwa iliyotolewa na mamlaka hiyo, wananchi hao wamesema wanakabiliwa na vitendo hivyo katika maeneo tofauti ya utoaji huduma za kijamii, lakini kutokana na ukosefu wa taaluma kuhusu athari na madhara ya rushwa hulazimika kutoa rushwa ili kuharakisha upatikanaji wa huduma.
Sababu anakwenda mtu na shida, anaona kwamba labda shida yangu haitafanikiwa ama ataona mtachelewa, bora muhimu kazi zake nyingine, basi anaona ndo mwanya atumie ule ili kukaribisha mianya ya rushwa.
Lakini pia na elimu pia izidi kutolewa kwa watu wa vijijini, kwa sababu kusema kweli elimu ni ndogo sana ya kuhusu mambo ya rushwa. Lakini tunaiomba serikali pia iwadhibiti wale ambao kuwa yani watapatikana na hizi rushwa, kula rushwa, basi tuone ni hukumu gani ambazo kuwa watapewa hasa, yani tuone hasa hii rushwa kama kweli, yani kama sasa hivi hivyo kwa kuhusu ubakaji na udhalilishaji, sasa hivi tunaona watu ambao kwa sasa hivi wanakamatwa na tunaona hukumu zao.
Akitoa tathmini ya utafiti huu, mdhamini wa ZAECA Pemba Suleiman Ami Juma amesema pamoja na mbinu aliyotumia kutoa elimu kwa mtu mmoja mmoja, lakini amewataka wananchi kuvitumia vyombo vya habari ili kupata taarifa juu ya vitendo na athari zake.
Kwa hiyo tumewaahidi sisi wakituletea hayo malalamiko ya rushwa na uhujumu uchumi, basi tutayafanyia kazi, na wao pia itakuwa na wajibu wa kujua namna gani mamlaka ya kuzuia rushwa tulivyofanyia kazi na matokeo. Lakini pia tumewasisitiza wasikilize sana vyombo vya habari, kwa sababu wananchi walio wengi hawasikilizi vyombo vya habari. Kuna kesi nyingi tayari tumeshapeleka mahakamani, nyingine tumepeleka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na tumetoa katika vyombo vya habari.
Mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi Zanzibar imetoa elimu kwa wananchi kupitia njia ya dodoso katika shehia Makangale na Kiwani kisiwani Pemba. Nikiripoti ni Rai Ahmada, ZBC.